Mambo daktari.
Ah, habari?
Poa. Nisaidie pitu ya tuso.
Oh, P2. Bado unaishi kwa hiyo apartment?
Yeah.
Eh, P2, we nakujuanga tu ukikuja ni P2. Ni mimba ya kina nani unasindanga ukitoa? Ama una date mabaradhuli huwezi kubebea watoto?
Ngoja kidogo nitishe pesa.
Unaitisha mwenye.
Hello?
Ah, daktari.
Lavi nimeshafika, si utume
Oh. Ah,
Habari yako sasa.
pesa.
DSA. Kwaje?
Ama nikusomee tu till utume hapo kwa till basi. Sasa utumie aje na ulisema nikikuja hapa nikwambie utanitumia. Sure, alikuwa unataka nitoe wapi pesa ya P2 na ni wewe umenitumia hivyo?
Ama ulete nimuongeleze.
Si utume hiyo pesa. Sasa una expect nifanye? Ati au unasufulize?
Ulimwacha akaenda baada ya tendo bila kuachia hata shilingi.
Hebu tulia wewe. Sasa tu kopi mamako nitumie surely. Sasa hiyo nini unaniambia saa hii? Mimi siko ready kubebanisha mtoto.
Madam, hiyo ni aibu gani? Hiyo ni aibu gani msichana mrembo hivi? Na kwani hii dunia inaweza bwana?
Yawa. Dunia ni kama iko karibu kuisha.
Msichana anataka kufuliza pesa ya pitu bwana.
Na nimeona video ingine ati Yesu ana dance rumba mahali.
Nikutumie
Msichana, kwani umaskini imekufikisha wapi hiyo?
till? Ah ah, usiniambie. Bwana wewe ni nini?
Kwani unabembeleza mwanaume akufulizia ombe mpaka mama yake pesa ya pitu? Kama mama yake ndiye yako meza hii pitu akamzaa huyo.
Swali.
Kwani si utafute kazi?
Na anaishi kwa apartment ya pesa mingi kabisa.
Wasichana si watafute kazi.
Kwani huyo mwanaume unamtetea unamtaka?
Kwani mlifanya bure? Mlifanya bure.
Ile nyumba ya 10,000 sara unalipaje?
Mimi sijaiona msichana mrembo hivi ni unasuka nywele na vitu ni
Hebu ngoja usirudishe. Usirudishe ama unipe tu nitalipa.
Ah ah, pesa.
Leta pesa jioni.
utalipa kutozika mimba. Unalipa kutozika mimba.
Surely unataka nishike mimba sasa nifanyie mtoto nini?
Eh, I'm in business. Sikukupea mimba wewe. Kama huna pesa,
Yaani msichana anakuja kukopa vitu.
Rudisha basi, anatuma pesa.
tuma pesa. Dawa ndio hizi mingi.
Ngoja anatuma.
Badala yake uache hiyo mtoto izike, hujui atakuja kukuwa president. Wewe unataka kutoa kuvuna fuliza.
Watoto wako wote si wamekuwa mwizi. Kuna mmoja amekuwa president.
Kwani una date watu hawana kazi? Una date watu hawana kazi? Una date watu hawana kazi?
Yaani yeye ana date ya pesa, hata angalii character.
Tafuta kazi. Tafuta kazi ufanye.
Kuna kazi imetokea ya forex. Nzuri kabisa.
Fanya forex hata ya mwanaume. Ukuwe na mwanaume. Unakuja hapa ati unifulizia pesa ya Kristo.
Ama uuzie hawa watu wa mjengo, uuzie mayai, uuzie uji.
Huyu nini imemleta hapa?
Tafuta.
Umekuja kudai nini?
Lala wewe unalala na watu hawana kazi
Amekuja kununua.
Umekuja kununua nini hapa?
wewe achana na mimi. Hiyo kitu imeniuma sana ati naomba mwanaume afulize 200, 200.
Na stadi ameweka imeandikwa love. Na si love, you sleep with people.
Na ukiona hapa nje wewe uko class nyingine ya juu.
Ah, kana hizo mapitu zako kunywa zote.
Enda huko.
Wacha kuleta umaskini hapa.
Beba mtoto ya jangili umzalie.
Ona huyu msichana. That is very wrong bwana.
That is uncouth.
Wanaume tunapitia kabisa.
Very uncouth. Na wewe nikusaidie vipi?
Yaani msichana anakuja kututoa mimba na fulezi.
Imetoa sasa, enda nikusaidie aje wewe pia.
Hey, nisaidie na ile ya mimi.
Una sweat mapua kwa juu ya hiyo story.
Bwana, imeniudhi sana unajua wanaume sisi.
Hey, imekusinya.
Msichana anasikia utamu, wanaume anasikia utamu, alafu yeye ndiye anataka nini?
Bana, wanataka
Na bado walizakula chini.
baba ya mtoto asikie utamu, mama ya mtoto na mtoto asizaliwe asikie utamu.
Ati mtoto asizaliwe. Nisaidie na ile ya minyoo nitakuletea.
Eh, wewe kawaida ya minyoo.
Ya jioni nitakuletea jioni minyoo.
Chapati madondo pia unafuata wewe.
Ile ya minyoo nikuletee jioni.
Yenye nilikupatia hii inaitwa mandabezol.
Bana hiyo sinia vitu bwana. Wewe kumbe hujui kusoma.
Ah, hii ni ya minyoo, hata uone imechorwa minyoo.
Nilete nipatie
Mebendazole hii inatibu kabisa.
nitakuletea jioni ama kesho.
Natoa, si unaona mimi niko natoa, inatoa minyoo kabisa.
Oh. Oh. Patie nitakuletea jioni nikisha lipo hapo jioni.
Oh, nikupe ndio utaleta.
Alafu jioni ndio tuta coordinate.
Ah, hiyo jioni ikifika ukuje na pesa nitakupea. Minyoo zitavumilia tu kidogo.
Sasa hiyo ni nini daktari?
Ah.
Si unipatie mimi ni customer hapa wa kawaida.
Kumbe unapiga nduru hapa na nikukopa. Unakopa dawa ya minyoo.
Sasa kwani si unipee niende ni tumbo yangu sio mzuri?
Chakula yenye ulikula ikakupatia minyoo ulikopa. Wacha kunipima bwana.
Kwani wewe unaweza kula chakula na kula? Wewe unaweza kula chakula na kula?
Wacha kuni. Unaona ni sasa githeri na sambusa nani hawezi kula?
Wacha kuniletea mkubwa. Sasa dawa ya minyoo ukikataa kunipea itakupeleka wapi? Itakupeleka wapi?
Bwana, peleka mandevu, peleka mandevu huko.
Si hata wewe uko na minyoo. Itakupeleka wapi?
Siwezi nikakupatia dawa deni, hata ukasirike.
Kwani nakuomba dawa ya minyoo unanipatianga deni zilipa?
Hata uswete mapua sikupei.
Wenda huko wewe mwenye una sweat mapaja. Wewe una sweat mapaja.
Umeona mapaja yangu?
Hii nimesikia. Wenda huko.
Umeshiba na hujakula. Sikupei minyoo, kumbe nafurisha mtu tumbo bwege.